Anaitwa Lady V, wacha mdomo Lady V. Mdomo mingi haisaidii. Lady V ni nani?
Wakati alikuwa
Bwana, mwache mambo ya mdomo, wewe ongea mambo inakuhusu. Mimi nataka naombe tu tusaidie. Unajua wakati mtu amepata shida, hujui kwenyu pia atapata shida. Otuoma pia kwa huyu bibi Otuoma hakuwa anajua bwana yake atakufa.
Kweli.
Mweke huyu mwanamke karibu na nyinyi, mumsaidie. Hata isipokuwa TikTok, bwana Otuoma atazikwa. Mwenye amekufa atazikwa.
Atazikwa.
Hata utapata mtu mwingine ndiye atamsimamia na azikwe. Hiyo ndio naomba tu wa Kenya. Mwache huyu jamaa alale mahali pazuri. Mwache huyu jamaa kumsumbua na ameshakufa.
Ati mara wanaleta mtoto sijui nini.
Nikiingia kwa siasa, nataka kuongea mada, nataka nianze ni Rigathi Gachagua kwanza nikiendelea hadi ya Christmas.
Christmas. Hadi Christmas.
Hiyo nikienda sasa.
Namalizia. Namalizia.
Nataka kusema hivi. Rigathi Gachagua ameongea neno mzuri. Lakini mtu mjinga mwenye hajui kitu Rigathi Gachagua alisema, yeye hajui kitu Rigathi Gachagua anasema. Ukweli pombe ukikunywa huwezi lala hata na mwanamke.
Toa nyuma kidogo. Sasa
Huwezi kuwa na appetite ya mwanamke. Mwanamke hata akikuita Baba Otieno ama Baba Kamau, huwezi amusha. Utapata jirani wako atakugongea. Utapata Mkisii mwenye amekula nduma. Mkisii mwenye amekula erongori.
Kamu Diego.
Mkisii mwenye amekula erongori.
Kamu Diego.
Atagonga hiyo kibonye hadi wake moto. Sasa mimi nataka niambiwe Kikuyu. Gachagua anajaribu kuwatetea, lakini nyinyi wa Kikuyu ni watu wajinga. Vijana wao wanawatetea amsaidii. Mimi nacha nikuambie, ukiona watoto wengi ni watoto wa Jaluo, ni watoto wa Kisii, ni watoto wa Luhya. Unapata Mkikuyu yeye anapiga round moja na Mkisii akipanda kwa mwanamke hadi anaambiwa wanamlazimisha ashuke.
Gaki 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 gaki.
Hata mwanamke apige nduru, Mkisii hasikubali kushuka.
Gaki. Gaki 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 gaki.
Sasa mimi nataka niwaambie, ukiona watoto wengi Wajaluo na Waluo na Wakisii wanazaa nao, alafu wanaenda wanaita huyu mtoto Maina.
Evans waambie.
Unapata Mkikuyu yeye anapenda pesa kushinda mwanamke. Mimi nataka niwaambie Wakikuyu, hata ukue na pesa inatoshana aje, mwanamke ni kitanda, mwanamke ni mjulusi.
Ashalewa.
Ukula.
Mwanamke hawezi lindwa na pesa. Unaweza pata mtu ako na pesa mingi, lakini unapata analala na chokora.
Eli pesa kusina mjulusi.
Mimi nataka nikuambie, mwanamke anapenda mjulusi kushinda pesa. Moshi nikwambie.
Eli pesa.
Sasa uko na bibi, utampatia pesa no mnyime mjulusi.
Eli pesa. Eli pesa.
Huyo atampatia mjulusi. Atamgongea. Mimi nataka niwaambie, kuna wakati wa Kikuyu alikuwa anakunywa pombe hadi anasema aoni. Sasa najaribu kusaidiwa muoni. Na mimi nawaambianga Kikuyu, Gachagua ndiye anawasaidia, lakini ule mwingine anaitwa sijui Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ni kumbavu, ni mjinga, mtu muoga, mwenye anapenda kwenda kulamba masahani za watu na ako na pesa.
Mkumbafu. Takataka useless.
Hakuna kitu anasaidia nayo Kikuyu.
Akwende huko. Akwende huko.
Nikiingia kwa mada ya nini? Ya Christmas.
Christmas. Ai, hapo Evans.
Mimi nataka niwaambie, kabila ya jamii ya Wajaluo hawezi kukusaidia.
Yes.
Yeye anataka kukusaidia ukienda maandamano. Yeye anataka kukusaidia wakati unamsifu.
Sanduku. Sanduku.
Wakati ukikufa atakununulia sanduku. Yeye anauliza tu Otuoma atazikwa lini wanunue sanduku. Na wakati alikuwa anataka usaidizi, hawezi msaidia. Lady Maureen aliimba hapa wimbo za mingi, hakuna kitu alimsaidia.
Princess Julie.
Wanampatia 3 bob. Walimpatia 3 sijui pesa ngapi, hata hawezi nunua nayo dawa. Mimi nataka niwaambie jamii ya Wajaluo, mimi sitaki kuficha. Mimi nimepigia Millie Odhiambo simu anitumie kwa Christmas.
Ashiki.
Amekata simu yangu.
Ashiki.
Alafu yeye una mapata na dance dance na ni mbunge wangu.
Evans ongea.
Mimi nataka niambie Millie Odhiambo, unaona venye mimi utaka kushika simu yangu 2027 utashika.
Chusi
Utapata ground imekuwa moto. Sisi hatukuli kudance, sisi tunakula maendeleo.
Mwambie Evans.
Mimi nataka nikuambie, Sudi ni mtu hajasoma, lakini Sudi amegawa chakula na anasaidia watu.
Yes.
Sudi hata hawezi soma jina yake Sudi, lakini anasaidia wenye wanajua kusoma. Mimi nataka niambie viongozi wa Kenya, mchukue, alikuwa anasomea na pio wake.
alihesabu salad aje.
Sudi hata kusoma ni nini, niliona akikula nini Biblia hivi. Hadi anaambia soma kwa Kiswahili, anakula mdomo mna. Lakini hatuangalii masomo, tunaangalia vitu vyenye watu wanafanya. Mimi nataka niambie jamii ya Wajaluo, msikuwe watu wenye wanapenda ukisikia mtu Kidero ameshikwa, unaenda kumtoa.
Okenuka. Next, I'm the next.
Evans mwambie.
Kidero akitoka atakula nini? Atalipa nini rent?
Bwana saidieni vijana. Na hii bunge, Raila Amolo Odinga watu unafaa ununulie watu wa bunge Christmas. Kwa sababu wewe tumekuita jina yako kila siku.
Yes.
Hadi Moshi anataka kupiga mtu kwa sababu ya Raila Amolo Odinga. Sababu Moshi Raila amekupatia Christmas?
Hakuna.
Amekupatia. Raila akikupatia Moshi, mimi nakutumia sawa. Raila akikutumia, nakutumia sawa. Raila hawezi. Huyo kodi. Raila ni kodi. Na Raila mimi nataka nikuambie leo.
Eh,
Raila uko na deni yangu ya milioni 2, si unitumie nikule na Christmas nikawa watu wa bunge. Raila alinipatia kazi ya signature hapa. Si nilimkolektea signature.
Eh, ni kweli.
Akaniambia naenda kutoa Ruto. Alinilipa. So watu wananidaingi pesa yake. Mimi nitatoa wapi milioni 2? Asinipatie pesa yangu nilipe, nigawa watu wa bunge kule Christmas.
Eh, Evans ongea.
Anitumie kwa namba yangu. Bwana, Raila acha kuwa
Sema namba. Sema namba.
Hata nifuata.
Sema namba.
Wacha niseme namba. Raila niwekee pesa yangu kwa hii namba. 07 17 44 81 51.
Evans Bas.
07 17 44 81 51.
Subaru direct.
Mimi nataka niambie Raila Amolo Odinga. Raila Odinga, tunakupenda lakini shida uko nayo wewe ni stingy sana.
Atoi. Atoi.
Jaribu kuingiza mko. Raila akiingiza hivi nyoka inamuuma. Raila tafadhali toa hiyo nyoka kwa mfuko. Si ati kila siku tunakulilia na hakuna kitu unatupatia.
Yaani.